Mtazamaji, karibu kwenye updates za maandamano. Tunaanza na update kutoka upande wa kituo cha polisi upande wa Meru, ambapo wananchi wameweza kusema kwamba tutaandamana mpaka kituo cha polisi. Wameandamana mpaka kituo cha polisi, na hivyo basi maafisa wa polisi kuweza kulazimika kuwatwanga na tear gas ili kuweza kuwatoa. Maafisa hawa, mtazamaji, wanachukua jukumu hili la kuweza kuwarushia Wakenya tear gas baada ya kuona kwamba huenda wakaweza kulemewa. Umeweza kuona mtazamaji, baada ya wao kuweza kuona iwapo wataweza kuacha hawa watu waweze kuingia ndani, huenda wakalemewa zaidi. Wakaaji hao walikuwa wamesema kwamba maafisa hao wameweza kuzoea kuwafanya nini, kuwahangaisha kipindi cha maandamano, ambapo wakiwa wanajaribu kuandamana wao watwanga na tear gas kila maandamano, na hivyo basi wakawaamkia kuelekea kwenye kituo chao cha polisi ili waweze kuwapea honyo, ila maafisa hao wakaweza kuwatwanga kwa tear gas. Mtazamaji, karibu kwenye matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mimi kazi yangu ni kukupasha, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription na kuambia lazima Zakayo aweze kushuka, licha ya kwamba anazidi kuwakamata wafanyakazi wa baba. Sasa hivi wafanyakazi wawili wa baba, bodyguard pamoja na spokesperson, wameweza kutiwa mbaroni. Hatujui next ni nani. Hatujui next ni nani, lakini hilo nipee jukumu mtazamaji, niendelee kupekua pekua niweze kukupea updates mtazamaji. Umeweza kuona. So habari zingine ambazo zinaendelea kukita mizizi ni kwamba a fire breaks out near a petrol station in Kisumu after police alleged lobbed tear gas. Upande wa Kisumu mtazamaji, mambo si mazuri. Upande wa Kisumu, kipindi ambapo wakaaji walikuwa wanaandamana, maafisa wa polisi waliamua kutumia nguvu zaidi karibu na kituo cha kuweza, tutasemaje, petrol station ni kituo cha mafuta ya petroli ya mahala ambapo magari hunywea mafuta. Hivyo basi kipindi ambapo walikuwa wanarushia Wakenya tear gas, kwa bahati mbaya sijui walifanyaje, moto ukaweza kuzuka, ukaweza kuzuka katika kituo cha petroli, na hivyo basi ikabidi tena maafisa ambao walikuwa wanawakimbiza wananchi kuacha kuwakimbiza wananchi ambao walikuwa wanalalamikia gharama kubwa ya maisha na kubadili nia ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuzima moto kwanza ambao wao wenyewe ndio waliweza kuanzisha. Umeweza kuona hizo ni habari. Tumeanzia zile za Meru, tumekuja hizi za Kisumu ambapo maafisa wa polisi wanafanyiwa nini? Yaani maafisa wa polisi wameweza kufanya nini? Wameweza kurusha tear gas. Hatujui waliweza kurusha nini tena kikaweza kufanya moto ukaweza kuzuka. Kutoka Kisumu tupeperuke moja kwa moja mtazamaji, tuelekee upande wa Nakuru County, ndani ya Nakuru Town West Constituency. Kuna mbunge ambaye anatishia watu na bunduki. Kuna mbunge anaitwa Samuel Arama anatishia Wakenya na bunduki kwa kuweza kuwapiga risasi. Mbunge huyo ni wa muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto. So anatishia Wakenya kwamba iwapo hawataweza kwenda nyumbani, waache maandamano, atawapiga risasi. In fact, picha hii ambayo unaona ameweza kunaswa akiwa ameshikilia bunduki na kidole kiko kwenye trigger, inaitwa trigger I think hiyo trigger. Ni kana kwamba anataka kupull aweze kumpiga Mkenya yeyote ambaye atakataa kuelekea nyumbani. Update: Nakuru Town West MP Samuel Arama brandishes firearm after being confronted by hostile crowd in Shabab area. Wakenya waliweza kumkataza kwamba hawawezi wakaenda nyumbani, so yeye akaweza kusema nini? Akaweza kutaka aweze kuwafiatulia risasi, lakini sijui ni nini ambacho kiliweza kufanya kuweza kufiatua. Naendelea kutafuta hiyo sauti uweze kusikia jinsi ambavyo alikuwa anasema kwa kiburi sana huyu bwana Samuel Arama.
Alikuwa anasema kwa kiburi sana anataka kupiga mtu risasi.
Tuanze kuchoma kwanza. Kwani hatukupigia Raila kura? Si hata mimi tumpigia akashindwa na William Ruto, alafu anakuja kutuambia upuzi hapa. Hao watu hata nikasema hii watu wapigwe marisasi, kwa nini hawawezi kupigwa? Mimi nitapiga mtu risasi. Haya wewe toka hapo. Wewe toka hapa, mtu hata kwa anaenda kufanya kazi. Toka hapa muende. Sasa hii mnakuja kukamatwa na polisi hapa.
Arama hajawahi tuambia hata asante kutoka tumpitishe. Instead ya kutushukuru, saa hii hata security ni mbovu, hatufanyi kazi mpaka usiku.
Umeweza kusikia mtazamaji anaambia Wakenya eti kwamba msipoenda nyumbani mimi nitawatwanga risasi. Wakenya wanauliza badala aweze kuwashukuru kwamba waliweza kumpigia kura, sasa hivi kitu ambacho wanafanya ni kufanya nini? Kuweza kuwashtua kwamba ataweza kuwapiga risasi. Mbili ama updates zingine ni kutoka Kisii County. Kisii County police officers in Kisii town arrest people participating in anti-governmental protest. Umeweza kusikia mtazamaji, watu wameweza kutiwa mbaroni zaidi upande wa Kisii, kipindi ambapo maandamano yanazidi kushika kasi hapa nchini. Umeweza kusikia. Kwa hivyo ukiweza mtazamaji, ukiweza kuchanganya na jinsi ambavyo mbunge huyu ameweza kukuja akiwa ameshikilia kabisa bunduki anataka kuwachapa watu, itafanya ni vizuri kabisa mtazamaji uweze kujiathari, uweze kujiathari, yani uweze kufanya nini? Kuwa safe. Update nyingine ambayo mtazamaji ni kando na maandamano. Kando na maandamano tuweza kurejelea sasa masomo upande wa Kisii County, not Kisii, Nyamira County. Mbona nachanganyikiwa? Wanafunzi zaidi ya 140 wameweza kukimbizwa hospitalini baada ya kusemekana kwamba maji yaliweza kutiwa sumu. Umeweza kusikia? Over 140 students of Ikonge Girls Secondary School admitted to various hospitals in Nyamira County over suspected water or food poisoning. Umeweza kusikia? Wanafunzi wameweza kukimbizwa katika hospitali mbalimbali upande wa Kisii County, yani Nyamira County. Mbona napenda Kisii lakini Nyamira County, baada ya kuweza kusemekana kwamba waliweza kukula chakula ambacho kilikuwa kimeetiwa sumu. Umeweza kusikia mtazamaji. Upande mwingine tuweze kuelekea upande wa Migori ambapo naona kwamba maafisa wa polisi wanazidi kuwakimbiza watu kabisa. Wameweza kuweka vizuizi njiani.
Kioko maki wewe.
Maandamano yameweza kukita kambi upande, maandamano yameweza kukita kambi hapo ni Kisumu, yani Migori. Migori wameweza kuweka barriers za mawe kwa barabara, hakuna watu kupita. Kakamega, hiyo ni Kakamega mtazamaji, maandamano yakiwa yanazidi kushika kasi kabisa, ambapo wanazidi kuwahutubia watu. Upande wa Kaptembwa Nakuru ni michezo ya kimbikimbi. Maafisa wa polisi wamekimbia, wanakimbizwa na kuweza kukimbizana baina ya wafuasi na kuweza kurusha tear gas. Wanazidi kurusha tear gas mtazamaji, upande wa Kaptembwa. Na tuweze kuelekea Nairobi, upande wa Kibra, mambo ni kama haya. Hapa ni upande wa Kibra. Mweza kuona mtazamaji, hapo ni upande wa Kibra. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba hapa ni South B. South B, Maafisa wa polisi wanazidi kushika watu kushika. Dhani kwamba umeweza kuona, ndio hiyo. Hapo ni South B, mtazamaji, mambo yanazidi kushika kasi, ambapo hizo ni updates za maandamano mtazamaji, ambazo nitakuwa naendelea kukupea kutoka hapa kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Upande wa Kisii County wameweza kufunga mtazamaji barabara, na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni wamefunga barabara, gari hazipiti, alafu katikati ya barabara ni kucheza mipira. Tafanyaje uweze kuona hii kitu vizuri? Kidogo tu. Wanacheza mipira katikati ya barabara. Anyway, mtazamaji, kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na zidi kufuatilia mengi zaidi ili niweze kukupasha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, tafadhali usije ukacheza mbali.